Kitu kizuri ambacho Simba wamefanya, mimi huwa naamini unamchukua kocha kutoka nje kama yeye mzungu wetu huyu, alafu tayari ashazoea soka la Afrika. Unajua akija kwa mara ya kwanza direct anaanza kuquestion vitu vingi kweli kweli, lakini mtu katoka Uganda hapo na ni sawa na mchukue Micho. Kuna baadhi ya makocha wetu ndani ya Afrika ambao wametoka Serbia, Brazil, Ufaransa, lakini washakaa sana ndani ya Afrika. Kwa hiyo kitu kizuri kwa Simba cha kwanza walichofanya ni iko kumchukua kocha ambaye anajua mazingira ya soka la Afrika, anaijua Simba na anajua pressure ambayo inamkabili. Mimi siamini sana katika kumchukua kocha ambaye moja kwa moja akatoka nje ni mara yake ya kwanza barani Afrika. Ndio hao makocha ambao wana question vitu vingi ambavyo kwa Afrika sisi ni kawaida sana.
Kabisa, kabisa.
Ajui fitina za mpira wetu, ajui kuna matatizo madogo madogo kwamba sijui bwana basi limepata matatizo, kwa hiyo ataanza kuquestion kila kitu kwa sababu anafanya comparison na alikotoka. Lakini kocha alikuwa anafundisha Vipers ashajua vitu vingi kwamba Afrika kuna wakati mambo hayaendi sawa, lakini inabidi tuendelee, maisha yaendelee, maisha yaendelee.
Kuna wakati tunalala njaa, tunakunywa chai kavu.
Kwa hiyo hilo kwangu mimi ni zuri. Suala la uwezo na rekodi zake nadhani nani mwenyekiti amezisema. Ingawa of course kawapiga kijembe Yanga, hiyo sio rekodi ya kujivunia sana unapomchukua kocha kwa sababu zilikuwa ni mechi mbili tu. Ila kizuri alichosema ni namna ambavyo ameshawahi kupata mafanikio na Lyon na michuano mingine ya kimataifa.